Somo la leo tuende kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22. Tunafukuzana na muda wetu. Mwanzo 22 inaeleza kisa cha mtu mmoja maarufu sana kwenye Biblia ambaye tunamfahamu kama Ibrahimu. Fungu la kwanza linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Unajua Ibrahimu alikuwa amezoea kuitwa na Mungu, kila siku anamuita anamwambia mambo mazuri. Safari hii pia anapomuita anamuita, "Ee Ibrahimu," anasema mimi hapa. Fungu la pili anasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka. Unajua wakati anasema haya anakazia na jina, anasema tayari Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine, si mnajua alikuwa na mtoto ambaye tayari alikuwa amempata kwa mchepuko, Ishmaeli, si mnamkumbuka? Kwa hiyo akasema chukua mtoto tu aishia hapo, Ishmaeli ingekula kwake. Sasa Mungu akakazia, akazungumza lugha inayoeleweka kwamba chukua mtoto mwanao wa pekee Isaka. Anamalizia kusema ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Halo, sio kila wito ni wa kukimbia kimbia. Mito mingine lazima uangalie, hata kama nani anayekuita. Sio kila wito unaoitwa ni wa kujikimbiza. Halo, hata kama umeitwa na mtu wa heshima sana, kaa utafakari mara mbili mbili. Sio kila mwito unaoitwa kwenye ulimwengu huu unatakiwa kuwa makini sana. Watu wameitwa mito ambayo wameuzwa. Na katika ulimwengu huu kila wakati unapoishi, ishi ukijua kuna pande ngapi? Kuna siku mambo yatakuharibikia. Kama mambo yako ni mazuri, kuna siku yatakuharibikia. Kama mambo yako ni mabaya, kuna siku yatakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. But the command of God was sounding in his ears. Take now thy son, thy only son Isaac, whom thou lovest. That command must be obeyed. And he dare not delay. Na ya kwamba wewe sauti ile bado wakati anajizungusha hapo, anaombaomba hapo, anapiga magoti, shetani anamdanganya, anafikiri kwamba huenda sauti nyingine itakuja ya kuainisha kwamba siko hivyo nilivyomainisha, lakini ile sauti ilikuwa ikisaundi kwenye masikio yake ikijirudia kwamba chukua mwana wako wa pekee Isaka ukamtoe nini? Hamna namna, hamna namna. Alijitahidi sana, alijitahidi sana, lakini sikiliza vizuri. Take now, alimwambia day was approaching, siku sasa inaelekea kuisha, and he must be on his journey, lazima aingie kwenye safari. Siku inaenda kuisha, ameteseka mchana mzima Ibrahimu. Sikiliza, Ibrahimu aliteseka mchana mzima, usiku mzima alikuwa hajapata jibu, hakulala, anasubiri, anaomba usiku, anaangalia juu, kwenda Mungu, anakwenda pale anapokutanaga na malaika ili Mungu ageuze kusudi lake alilokuwa amelikusudia, lakini haijawahi kuwa hivyo. Sasa siku inaisha na lazima aende kwenye safari, maana ndivyo alivyoambiwa, lazima aende kwenye safari. Anasema returning to his tent, he went to the place where Isaac lay sleeping in the deep and troubled sleep of youth and innocence. Ibrahimu akarudi akaenda mpaka kwenye tenti ambalo Isaka alikuwa amelala, anaangalia mtoto wake amelala usingizi mzuri ambao hauna usumbufu wowote, amelala ametulia pale, akamwangalia mwanake jinsi anavyopendeza uso wake na jinsi ambavyo alikuwa ametamani mtoto maisha yake yote. Isaka angekuwa hata ni mjukuu au hata kitukuu, lakini sasa ni mwanae tena mwana wangapi? Ametamani.
Mtoto kalikuwa kanapendeza, kana sura nzuri, kanaonekana na kalikuwa lala usiku. Laiti Ibrahimu angepiga picha kama sasa hivi aturushie tuone alipokuwa kamelala kale katoto. Kwa hiyo Ibrahimu akavutiwa na yule mtoto, akaangalia jinsi mwanaye anavyopendeza, amelala kwenye usingizi mzuri sana. Alafu anasema, for a moment the father looked upon on the dear face of his son. Kwa wakati huo baba akaangalia uso wa mtoto wake mpendwa. Then he turned trembling away. Naye akarudi. He went to the side of Sarah, who was also sleeping. Should he awaken her that she might once more embrace her child? Akaenda tena kwa Sara akasema, nimwamshe? Hata kubaliana na mpango huu. Halo. Ibrahimu, kama Sara angejua huu mchezo anaofanya Ibrahimu na Mungu, wangeelewana? Huo mchezo Sara angeuelewa, wangeelewana vizuri hapo. Akaenda akafikiri kwamba nimwamshe, nimwamshe Sara. Mzee hakulala. Hakuna kitu kilicho rahisi kwenye Biblia kama unavyoviona. Na nikwambie hivi, mbingu ikisema mbingu sio ya wavivu, inamaanisha kweli sio ya wavivu. Watakaoingia mbinguni ni watu wenye akili ya kiutu uzima, wanaoweza kuamua, waliokaa chini wakatafakari, sio kuja kufurahi kanisani. Leo umekuja unafurahia kwaya, mbinguni ni zaidi ya kuja kufurahia kwaya. Unakaa hapo unafanya, sisemi tusifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufurahi, lakini ujue kuna kazi ambayo unatakiwa ufanye nini? Uifanye. Sio rahisi kama unavyofikiri.